Na kinyang'anyiro cha kuelekea Ikulu mwaka 2022 kilijengwa kwa misingi ya uchumi ambao ulikuwa umeathiriwa na janga la corona. Muungano wa Kenya Kwanza ambao uliongozwa na rais wa sasa ambaye ni William Ruto kilitoa ahadi nyingi kwa Wakenya kama vile kuwaondolea Wakenya madeni na kuwapa mikopo yenye riba nafuu. Je, safari ya kuwafikia ahadi hizo imekuwaje na imekuwa na athari zipi kwa Wakenya?
Sheria na masharti ya mfuko huo yanasema kuwa ili kupunguza hatari ya wakopaji kutolipa, benki inayotoa mkopo itasalia na asilimia 30 kwa lengo la kuweka akiba hadi mkopaji akamilishe deni lake.
All lending environments, they are defaulters and they are good payers. So, the conversation needs to be fair. It needs to be balanced. In fact, there are more good payers than there are defaulters in our economy.
Ilipozinduliwa, siku ya kwanza Wakenya walikopa shilingi milioni 17, shilingi bilioni 2.9 baada ya siku 4, ishara ya kiu ya Wakenya kwa mikopo.
Tumepunguza interest kutoka 1% mpaka 0.002%. Kumaanisha ya kwamba Hustler Fund tumepunguza interest kwa asilimia 500.
Ajenda ya serikali ni kuongeza makato ya mfuko wa bima ya kustaafu ya taifa na mfuko wa bima ya afya,
You will save 10% of your earnings, but it was put a cap of to the extent of 200 shillings. So up to today, majority of the people on the roll of NSSF are paying 200 shillings. And it is ridiculous.
huku ikilenga kuimarisha huduma za afya kote nchini.
We'll make the necessary adjustment. I know somebody has asked me whether we can change the Employment Act to provide that every employer must provide for a pension scheme for their employees. I think it is a very reasonable thing to do so that we can make sure that employment provides for the present and the future.
Marekebisho hayo hayakuwafurahisha wafanyikazi.
We feel the urgency on the part of the government to raise money, but we have raised issues with the proposal to impose higher taxes. Kenya is not the first country to come up with some of these ideas. We have countries where there are policies in place that ensure that the citizens have medical cover, that have access to affordable housing, and also have robust pension schemes.
Hata hivyo, serikali inalenga kupiga hatua nyingine, huku uchumi ukitarajiwa kusambaratika, kuongeza kwa mikopo na kuimarika kwa uzalishaji. Idadi ya Wakenya watakaokopa itaongezeka kwa mwaka huu. Serikali inatarajiwa kuanzisha mifuko mitatu kwenye hazina ya Hustler. Hata hivyo, ni mabadiliko ya makato kwenye hazina ya NSSF na NHIF yatakayoathiri pakubwa walipa ushuru ambao tayari wamebanwa kiuchumi. Charles Ochieng, KTN News.
Na kivumbi cha ni nani aliye na ufuasi mkubwa wa wapiga kura kutoka ukanda wa Pwani kina